Wanyama kama nyani na ndege imekuwa ni habari ambayo tumeipata kutoka katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusiana na treni ya SGR kukwama kwa zaidi ya masaa mawili. Sasa American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV tumewatayarisheni ni reli inatakiwa kujengwa wapi na sehemu gani. Dr. Patrick Nigula anaripoti kutoka katika jimbo la South Carolina katika mji wa Columbia. Hebu tumsikilize akizungumzia ujenzi wa SGR ulikuwa unatakiwa ujengwe kupitia katika maeneo gani.
Hapa tuliposimama ni katikati ya makutano ya barabara inayoitwa Lake Murray na St. Andrews Road. Ni mji ambao uko katika maeneo ya Ballantyne na Harbison. Tunavyoangalia ni SGR hii inapita katikati ya mji katika jimbo hili la South Carolina hapa downtown, na upande huu hapa mnaona kama magari yanavyotembea. Sasa kwa nini American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV tumekuja hapa katika makutano ya mji huu wa Harbison, na magari ndio mnayoona kama hayo yamesimama, na barabara hii au barabara na reli ya SGR imejengwa kupita katikati ya mji wa hapa. Ni kama mnavyoona magari yanavyopita hayo, na reli ndio hiyo hapo ya SGR. Sasa cha somo gani tunajifunza kuhusiana na SGR ya Tanzania ambayo imejengwa kupita katika maeneo ya misituni na sio katika barabarani? Tumeona ya kwamba kumekuwepo na treni iliyomalizika kujengwa kwa nyani kwenda katika nguzo za waya kama unavyoziona zile, sababu hii imepita mjini. Wanyama au ndege hawawezi kwenda katika nyaya za umeme na kusababisha reli hii treni ishindwe kupita. Kwa hiyo reli inapita katikati ya mji, sio katika misitu ambapo kutakuwa kuna wanyama. Kwa hiyo taarifa hii tumewatengenezeni American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV, muone tu kwamba reli zinapita mijini na sio zinapita vijijini, na kama unavyoiona reli hiyo kwa mbali kule ambapo inatokea, na hiyo ndio reli ambayo tumeileta, na hapo pembeni kuna magari inapita katika mji kama mnavyoona hivi mji, na inapita katikati inaelekea mpaka kule ambapo inakwenda kuishia. Kwa hiyo taarifa hii inaletwa moja kwa moja na American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV, na tupo hapa kama mnavyoona, hapa ni katika gas station, hapo ni makutano na reli hiyo inapita, na inaletwa moja kwa moja na Dr. Patrick Nigula nikishirikiana na Abu Shatri wa American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV, na hiyo ni SGR reli. Asanteni sana kwa kufuatilia, msisahau kusubscribe, kushare na kulike video zetu. Peace.